Poa sana, mambo.
Poa sana, naitwa Sonia. Unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Obidan Dela.
Na mimi ni Amora.
Amora. So guys, wamesema leo today I'm having a threesome.
Leo ni threesome.
Hey.
Sasa poa sana, naitwa Sonia.
Poa sana, mambo.
Unaitwa nani?
Oh, mimi naitwa Obidan Dela.
Na mimi ni Amora.
Amora. So guys, wamesema leo today I'm having a threesome.
Leo ni threesome. This is Nimejua show na saka unajua we are just all about your sexuality.
Hey, sir. Oh, sexuality. Ah, iko tu sabe there, I'm in the middle of hotspot. Hey, lazima matumani blush manze, matumani kwa mshai kai.
Unakuwa mshy.
Yeah, manze kwa mshai bana, kwa mshai bana.
Acha kutuchocha lakini wewe.
But mnakaa fiti sana. So my dear guys, before this they know like what's going to happen, make sure you subscribe. Subscribe at this YouTube channel because by the today I'm going to speak about all my sex positions. So if you want to know kama napenda wheelbarrow ama helicopter, make sure na subscribe.
Na si tu kutuambia, kuna zingine atatuonesha juu.
Bede
Sasa hiyo wheelbarrow nani ashaisikia?
aje sikia sasa bede tutafanya nao hapa hivi. Uno helicopter, uno wheelbarrow. So guys, bede this lady wameniambia they want to kiss me. So if you want me to get a kiss, make sure you subscribe. Ama nitoke nikiwa dry spell hapa. Yes.
Hatuwezi kubali.
Amwezi kubali?
Ai, aje sasa.
Unaona uko sandwich kwanza.
Ah, sawa basi. We manze naanza kufeel manze. Hey, Nairobi.
By the way, wase kama mjui, this is the guy mwenye alikuwa ameoa Manzi wa Kibera na tuliona hadi walifanya harusi. Then some few months later, sijui ndoa ilifanyika nini, sijui kama ni sex hakukuwa anapata vizuri na vile huyo dem amebeba. Hey.
We.
Hebu tuambie, as in what happened?
Hey, what happened, babe?
Penye shida ilianza ni immediately after wedding, I bought the lady, nilimbuyia pete ya gold.
Eh.
Then after 2 days akaniambia imepotea. So nikarealize kumbe alikuwa amemeza pete. Na
Ai.
Ali ameme kumeza.
alimeza pete, alikuwa amemeza, tulituma ameza pete kwa time alikuwa mgonjwa, tukaenda hospitali.
Eh.
Alafu daktari akatuambia ati kuna ringworms. Sasa nikajua hiyo ringworms ni juu alimezanga pete.
Ala. By the way, he just wanasemangaje, tumekuwa nini? Tumekuwa Did you see what he did there?
Yeah.
Ati
Oh my God.
Hapana, nasema ukweli.
ringworm.
Alikuwa na ringworms, alikuwa na ringworms.
Oh my God.
Uko sure kuna pete ulikuwa umenunua?
So alikuwa na pete ya gold, alikuwa na pete ya gold juu hiyo harusi ili happen. Jodem mimi nilikuwa nampenda sana, so as in and the best way
Nini ilifanya umpende? Ni matako, ni sura, ni nini?
Ilikuwa legitly love ama ilikuwa tu love?
karibu tuseme karibu nipende matako.
Ai, karibu. Karibu apende.
Hapo tu kwa karibu apende.
Eh?
But sasa shida unakutanga pia I love short ladies, but sometimes wanasemanga ati dem mfupi roho inakaribia haga. Sasa juu roho chafu ilianzia hapo.
Imagine utasema hivyo na vile mimi ni
Oh my God. Ah,
But
mfupi.
usiseme hivyo.
I love nini, but I love hippie ladies, but it's very true. But from the science, madem wanakwanga with very nice hips, they give intelligent kids. Wanakwanga very intelligent. Juu akili si ndogo, akili pia iko fit, yeah, inatumia.
Uko kubwa. Juu finyu ikitoka.
Yeah, then ilikuwa poa pia. Then kuangalia size yake, mimi nilikuwa napiga hesabu pia labor pain.
Eh.
Najua pia guys, ukitaka kumarry msee pia unafaa uangalie ule msee mwenye mko compatible, mkizaa mtoto at least demo atakuwa na shida time ya labor pain. Unaona pia at least yeye endorsement zake zilikuwa very well packaged for that purpose. Unaona? Yeye ni kama sema Naivasha, nikiangalia pale juu naona Mount Longonot, pale chini there's an escarpment, pale chini Lake Naivasha.
Ala. Okay.
Okay, si sorry.
With all those, no ulimwacha.
Kuna Mount Elgon, Lake Naivasha ama sijui ni fountain.
Why?
Mount Longo, zote ziko hapa, and then there's some fish there, so yeah.
Na nini ilifanya umwache?
Eh, with all those, imagine.
Juu anyway, that lady she's well endorsed. Haga ako nayo, sura pia ako nayo.
Enye kitu naweza ambia, enye sura iko nao, but sura ni wife material, but sasa behavior za mtu wa mjengo, unaona?
Ouch. Ouch.
What?
That's so sad.
Na no, not really sad because unaangalia watu kosana and then people have different reaction with mkiwa na issues za kusolve, unaona? Say kwa time tulikosana naye home, nikapata amevunja TV manze, 70 inch screen, amekatakata viti za leather, amevunja vyombo.
And then ati alinipata ati nimetext na dem, so nikashangaa, what's this, unaona? Akaanza kuwa violent mpaka nikajiuliza kwani niko na dem ama na date Van Dem. So
Eish. Ngoja.
Ati uko na dem ama una date nani?
Eish.
Van Dem, juu dem alikuwa
Na sasa mbona alikuwa anafanya all that?
ni dem drama tu, alikuwa na dramas mob, unaona? Alikuwa na mdemo wa hasira, so mi hata ilikuwa very hard
Lakini wewe mbona ulikuwa una chat na dem mwingine na umeoa?
kuchat. Kwani usichat na sister yako?
Ah, hiyo si sister yako.
Sidhani sister yako anaweza fanya mtu akatekate viti hadi za leather.
Yeah?
Imagine avunja mpaka TV.
Bedha nikwambia siku hizi madem yangu iko desperate na kila mtu ana try her shot, unaona? Sasa dem akikwambia mambo manzee unakam handsome, so unafaa umwambie najua.
Unamwambia thanks I know but I'm married. Unamuonesha hiyo kidole.
Woi, siku hizi kuna wenye wanasema hivyo.
Ati so unafaa umwambie ati I'm married and then thanks. Ah, no, hapana, zina mi ni msee social, so mi ukini text ndakubali tu, ukiwa na energy pia nakupatia energy, unaona?
Ndio. Ama you short wewe.
Na mbona ulifanya arudi ateseke hivyo shwali?
Kuteseka ni kutaka kwake. Juu dem kama bedha nilimfungulia salon tatu, akashindwa kumanage.
Salon tatu.
Ah, the other thing nilimbuyia simu na nikamfungulia YouTube channel. Juu ukiangalia kama saizi unakuta most of these YouTubers, they get a lot of money from her, but yeye mwenyewe apati anything, unaona?
Apati anything.
Seme si ati sijui kama hataki ku work hard ama nini, juu simu alikuwa anatumia simu matumbo. Nikambuyia iPhone. Unaona? Ile simu alikuwa anatumia yake ilikuwa simu hata akipiga picha ajisave kwa toolbox badala kwa gallery. Alikuwa na simu nyingine mbaya.
Aki we ni hater, we ni hater. Tume as in ati ilikuwa ina save wapi kwa toolbox.
Nari kwa toolbox.
Kwa toolbox, nikamtoa chini kwa mashida.
Alafu akarudi.
Bana akauza iPhone, unaona? Unaona? Huyu dem alisema hajasaidika. Ukitaka kujua dem amesaidika, angalia mtu kama Eric Omondi alimpatia big platform. Of course mtu hawezi kupatia pesa na kupatia bado platform. Ni like for you guys vile mnafanya hii job yenu hapa hivi, ukisaidia mtu, usaidie mtu akuja kusaidia, unampatia platform yenyewe ajisaidie, unaona?
Ajisaidie.
So juu najua kuna so many desperate ladies, there are so many hardworking ladies. By the way, kuna mademu wanauzanga mayai tao, kuna demu anauza mask,
On that note, mi kwanza
Ukweli.
kuna demu anauza eyebrows, unaona? So as in
niko na swali, acha niko cut short kidogo. Unajua unaweza kuwa kuna ile saying inasemanga kuna mtu analilia kwa range. Labda yeye alikuwa analilia kwa range akaona sitalia tena, labda wewe pia ulikuwa unamtenda, you never know.
Hapana, sisema nilikuwa nampenda juu kusema kweli nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nafika home mapema sana, zina we used to go to lunch, we used to go to date. As in nilikuwa na mentor more into like akuwa better person than vile nilimpata, unaona? Na kupenda msee si kumpatia do, ni kumchange pia vile anafikiria, juu unajua poverty is in mindset. Sasa but the problem ni pia si kama mwanaume siwezi kuwa na feel poa manze, pia dem bado ni kama bado anapenda wanaume wengine, unaona? Juu dem bado ni kama alikuwa anataka Eric Omondi, unaona? Kidogo kidogo pia alikuwa anataka huyu jamaa anaitwa SGR.
Serious. SGR.
Nani? SGR anaitwa KRG,
KRG.
Ati SGR.
Unajua huyo kijana anakuanga very handsome, so I don't see
Na rangi ya dhao.
Rangi ya tao wapi?
mbona wasichana wanaweza kosa kutaka. Ako na pesa, ako na
Sikia sasa, sikia
Ao, rangi ya
rangi,
heti, sikia heti.
tao wapi? Ao wanaume wote wenye kula usa kula ndimu anaweza lewa.
ako na range.
Au usiseme hivyo.
Ouch, ouch.
Sasa basically alikuwa anataka watu wengi.
Anataka wase wengi mpaka mimi nikashanga kwani hapa hivi am I marrying, nilimarry like a community wife, unaona? Juu dem akaamua kusettle, unaona? So mimi nikafeel mimi niliharakisha kuoa msee mwenye bado anataka bado kula starehe, unaona? So I feel so much comfortable atoke kwangu ende aishi Kibera juu huko ako na freedom, unaona? Anaweza fanya kitu anataka, unaona? So but mimi namwambia tu anafaa ku wake up na anafaa ku pull up na kuwa strong like other ladies, unaona? Juu mtu uzisaidiwa kila siku, unaona?
Yenyewe that's true. Huwezi kaa tu unangojea usaidiwe.
By the way, usaidiwe.
Ukishapewa platform, jijenge, si ndio?
Uzisaidiwa. Anafaa
Na sasa akaweza rudi akwambia like she's sorry about everything, anataka mrudi afresh. Unaweza mconsider?
Mimi naweza mconsider kama sister yangu na
Na ushamkula.
kukula tuseme bedha pia nilikuwa na receive bedha before ni marry dem, after alienda public wasee wengi walikuwa nani, I received so many negative like comments, but mimi nilikuwa msem strong. Just walikuwa nasema oh, ati huyo demu wako umemtoa shimo la tewa, mara si demu mtaita. Sasa nikaanza kushangaa tena hizi form ni gani tena, unaona? So wengine wanasema mara ati nilitoa ng'ombe nikapatiwa ng'ombe, but mimi nilimpenda na hiyo hali yake.
Watu huongea, wewe unajua vile Wakenya huongea.
Na nikuulize, ni ukweli ati wasichana wenye wanakuanga na ass kubwa hivyo wanakuanga si wa tight, ni wa loose loose tu hivyo? The bigger the ass, the bigger the hole.
Tuseme ama demo wanakuanga wako na haga fiti hivyo, wanakuanga kwanza they get very wet haraka sana. Cause unajua ni kama vile unajuanga maji kutoka kwa mlima. So tena unajua anatembea na mountain yake. Yeye ni Kilimanjaro inatembea.
Okay.
Up, pale chini kuna trees. So they get horny very plus as ladies they get horny haraka sana. Ya cause yeah, mnaweza kula breakfast iko horny, mara mmetoka kupeleka watoto nje wacheza iko horny, like alikuwa tu horny kila time. So
Sasa mlikuwa mnakulana basically kila time.
tuseme sometimes pia unaweza choka tu kama mwanaume, unaona? Juu ile kitu pia kuna kale ka utamu kenye leo amekunyima, mko na ka issue, then kidogo kidogo umepatana pale hivyo mkioga, mnapiga kamechi hapo, unaona? Hii kitu ni tunaikula kila siku, si sabuni ati itaisha, unaona?
Sasa mechi yenyewe ilikuwa inaenda rounds ngapi a night?
Mechi. Ajua yeye pia alikuwa superstar. Ajua alikuja kwa na experience. Jubedhe mimi alinipata nikiwa vajo.
Ah.
Ah, please.
Oh, please, that's a lie.
Okay, sawa. Sawa.
Of course.
Nilikuwa vajo bedhe.
Wapi?
Vajo wapi?
Nilikuwa bedhe, nilikuwa vajo nikimeet kila mahali, sija kula dem, alikuwa dem wa kwanza.
Wapi?
Na alini break virginity na dogi.
Ulijua aje kupeana dogi na ulikuwa vajo?
Eh, na wewe ni Vajo.
Si alinionyesha tu.
Eh.
Aliambia ile kitu anaweza za rahisi. Alafu aje pia dem mwenye ko muhipi hivyo, like ila kulalia mtu flat inaitwangaje?
Missionary.
Na mnajua hizi vitu, eh? Mlikuwa monsters. Missionary, unaona?
Ni vitu tunao collect kwa streets.
So
Mi bedha
Vitu tunasikia.
mna collect.
sisi ni virgins.